Watu watatu zaidi wamefariki kutokana na athari za pombe haramu kaunti ya Nakuru na kufikisha idadi hii sasa kuwa watu wanane waliofariki. Watatu hao ni miongoni mwa waliokuwa wamelazwa hospitalini baada ya tukio hilo katika eneo la Hodi Hodi huko Bahati, kaunti ya Nakuru. Mwanahabari wetu Evans Asiba anaungana nasi mubashara kutoka kaunti ya Nakuru kutueleza zaidi. Asiba.
Naam, Mashirima, ulivyosema ni hakika kwamba idadi ya wale ambao wamefariki katika eneo hili la Hodi Hodi imefikia watu wanane baada ya hao watatu kufariki hao usiku wa kuamkia leo, akiwemo mwanamke wa miaka 35 aliyekuwa mmoja tu kwa wale ambao walitumia pombe hiyo haramu usiku ya kuamkia juzi. Wawili hao ni mmoja ni bwanake kwa mwanamke huyo wa miaka 35 ambaye alikuwa mjamzito wa miezi 6, na pia vilevile bwanake pia amefariki leo asubuhi hii. Ni taarifa tu ambayo imethibitishwa na yule afisa mkuu anasimamia matibabu katika kaunti ya Nakuru, Daktari Daniel Wainaina akituambia kwamba sasa wote watatu hao ambao wamefariki pia wamekuwa na dalili zile sawa na sawia na wale ambao walikuwa wamefariki hapo awali watano. Katika eneo hili tumeweza tu pia kutembea katika familia za wachache ambao wale wamefariki, swala ambalo limechangia viongozi wa Nakuru akiwemo gavana, mbunge eneo hili Kimani Ngunjiri, pamoja na vile wale tuseme tu kwamba wale kupigania haki za kibinadamu, watetezi wa haki za kibinadamu pia wakivalia tu junga na kuhakikisha kwamba ameweza tu kutembea eneo hili na kuangalia hali ilivyo. Tumezungumza na wenyeji ambao wanatilia shaka uongozi, tuseme kusimamia wa usimamizi wa tuseme tu kwamba wa polisi, wakisema kwamba polisi, maafisa wa usalama wamelegea katika kazi zao na wakiwataka waweze kuondoka, na pale ambapo wakisema kwamba wengi kila wanachofuatilia ni kuchukua hongo, hawafanyi chochote, hawajibiki katika kazi yao. Lakini moja kwa moja cha tu nizungumze na yule ambaye ni mmoja kwa wale viongozi wa haki za kibinadamu Ole Nasieku. Pengine tu tumeona mmefika hapa nyinyi kawa leo watetezi wa haki za kibinadamu, ni mambo yapi ambayo mnaona kwamba pengine wamelegea? Tumeona idadi ya watu wanaokufa ni hao wamefika 8. Nyinyi kama watetezi wa haki za kibinadamu ni vipi?
Asante sana Citizen, nafurahia sana ya kwamba nimefika mahali hapa, na hakika ni jambo la kuhuzunisha sana ya kwamba jambo kama hili linaweza fanyika katika karne 21, tukizingatia kwamba kuna ile kisa iliyokuwa wakati ule mwingine ya watu kunywa kumi kumi ambayo ilisababisha watu kuweza kupoteza macho na kupoteza maisha. Mimi kile ambacho nimeweza kuchunguza mahali hapa kama mwenyekiti wa Nakuru Human Rights Network ni kwamba polisi katika eneo hili wametepetea katika kazi yao. Ukiona kwamba methanol inatolewa katika mji wa Nakuru inaletwa mahali hapa na watu kuweza kunywa pombe ambayo inahatarisha maisha ya watu, inamaanisha kwamba katika eneo hili tumeona kwamba kuna vituo vingi sana vya usalama. Tunaona kwamba ofisi ya polisi iko mahali hapa, ofisi ya chief iko mahali hapa. Kwa hivyo kitu ningependa kusema ni kwamba Waziri Matiang'i, wewe umelegea katika kazi yako, na ikiwa kwamba utaendelea katika jambo hili, tunaona kwamba itafika mahali hapa hata sisi tuseme kwamba Matiang'i must go, kwa sababu wewe ndio unasimamia mambo ya sheria, na ikiwa kwamba usalama ya wananchi haiwezi kuthibitishwa katika hii kaunti ya Nakuru, katika maeneo ya Hodi Hodi, inamaanisha kwamba wewe umetepetea. Pia tunaona kwamba kuna zile sheria zilipitishwa na Mheshimiwa Mututho, Mututho regulation, kufikia sasa iko katika meza ya Matiang'i na hajapitisha hizo regulation ili kuweza kuhakikisha kwamba usalama wa wananchi umeweza kupatiwa katika kipao cha mbele.
Basi tu vile mliosikia, huyo ni mtetezi wa haki za kibinadamu Ole Nasieku Simon akitetea tu tuseme kwamba wamekuwa hapa, tumekuwa hapa nao, tumetembelea familia hizo ambazo zimeathirika, wale familia zingine zikiteta, zikisema kwamba zikishindwa kuzungumza, wengi wakisema kwamba pengine wale wanaouza pombe katika eneo hili ni wale watu ambao wanajulikana, maafisa wa usalama, ni watu ambao wanasema kwamba ufahamu wa wengi hapa hivi wanahofia usalama wao kukosa kuzungumza, wakisema kwamba ni watu ambao wanaweza kuwafanyia lolote wakati wote. Lakini tisa kumi ni kwamba yote tu tayari ishafanyika. Tumezungumza na gavana Lee Kinyanjui akitoa tu mwito kwa maafisa wa usalama kuhakikisha kwamba wameongeza niseme tu kwamba uchunguzi na kubaini hii ni lipi ambalo lilichangia vifo hao nane wote, ikibainika kwamba walikuwa walishiriki mfinyo. Ni hatua tu chache kutoka mahali hapa tulipo hapo nyuma, jumba ambalo walikuwa hapo Kishiriki mfinyo siku ya juzi, ambapo kabla ya wote kuanza kulalamika shida, wengine wakipata na tatizo la kutoona vizuri, lakini tumekuwa tu tutakuwa tukiangalia angalia familia tofauti tofauti. Tukitoka hapa tutakuwa pia tukitembelea familia ambazo mmoja alifariki leo asubuhi ambaye ni bwanake yuyo Eunice Nyambura Mwangi ambaye alikuwa alikuwa mimba ya miezi 6. Ni pigo kwa familia tofauti tofauti, lakini tutaweza tu kutengeneza taarifa hii na kujua ni lipi litakalokuwa limejiri kuhusiana na swala hili nzima. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Mashirima, mie ni Evans Asiba.